Karibuni kwenye kipindi chetu cha maswali na majibu ya imani yetu Katoliki. Kama ilivyo kawaida yetu, tunaanza na maswali yaliyopo au yatakayoulizwa, na nina swali moja hapa, au sio swali, ni anataka labda aliyeuliza ataweza kufafanua kidogo. Anauliza kwa Kiingereza pia, sijui kwa nini, lakini ni Kiingereza. Who are the angels? Nimeeleza mara kadhaa, lakini swali hili linarudi tena. Anasema kwa Kiingereza, basing on Genesis chapters 18 to and 19, where we see angels visiting Abraham, eating and drinking and socialize with him. And we know the three angels or the figures who came to Abraham in chapter. These angels destroyed the city of Gomorrah. And on another occasion, these angels, the same angels, promised Abraham that he would get a child of his own, at which Sarah laughed in the tent. Kwa hiyo anauliza sasa, sielewi, anataka niulize hawa malaika wa namna gani? Yaani anasema kutokana na simulizi katika kitabu cha Mwanzo katika sura ya 18 na 19 tunasikia malaika ambao walimtembelea Abrahamu, wale watatu ambao walikula, aliandaa chakula kwa ajili yao, chinja ndama mzuri na wakala, alafu walizungumza nao vizuri tu, na baadaye tunawaona pia hao kwa Lutu kule ule mji ulioharibiwa wa Sodoma na Gomora kule, na pale walipewa chakula pia na wakakaa wakalala huko, na usiku ule ndio mavurugu yakaanza, wale watu wakaonyesha tabia yao iliyokuwa imeharibika, na hata baadaye walikuwa ndio waliuharibu mji, waliita moto na kuuchoma mji, na hata anasema wali mwahidi Abrahamu kwamba atapata mwana ambaye ni Isaka. Sasa anauliza hawa ni watu gani? Of course amejibu kwamba ni malaika, lakini anataka kujua malaika ni watu gani, ni viumbe gani, sio watu. Malaika hatuna simulizi la uumbaji wao katika Biblia ya tulionayo, Biblia iliyoidhinishwa na kanisa kama na Wayahudi pia kama maandiko matakatifu. It's not from the canonical scripture, ila tunapata simulizi za malaika, uumbaji wao na ngazi zao mbalimbali kutoka kitabu kisicho rasmi cha kanisa, lakini kinaheshimiwa. Hata wakati wa Yesu kilikuwa kinasomwa sana, na maana tunamsikia hata katika waraka wa Yuda, ule waraka wa mwisho pale mfupi, anataja huyo mwandishi anaitwa Enoch. Enoch ni kitabu kilichoandikwa kwenye karne ya kwanza na ya pili kabla ya Kristo. Kwa hiyo ni kitabu kilichokuwa cha wakati wa Yesu kabisa, kinajulikana. Na kitabu hiki ndicho kinatueleza mambo ya mbinguni. Hakuna kitabu kingine kinachoeleza mambo ya mbinguni kwa kina kama kitabu cha Enoko. Na hiki kitabu kama nilivyosema, kilipata matatizo kukubalika kama kitabu rasmi cha kanisa kutokana na baadhi ya mambo ambayo kimeeleza ambayo yanatokana na imani za kipagani kwa wakati ule, hasa za mashariki ya zamani, na Middle East ya zamani, pamoja na simulizi za Kigiriki, zile simulizi za Kigiriki pamoja na simulizi za Kirumi. Waliingiza mambo fulani mle ndani ambayo sio kutokana na ufunuo wa Kiyahudi, na kwa hiyo kilileta mchanganyiko. Walichukua huko na huko na kuingiza simulizi, hadithi na vitu ambavyo ni miungu ya kipagani ilikuwa na maisha ya namna ile. Na Mungu aliwekwa katika sura ya nafsi ambayo ni kama mwanadamu. Ile miungu ya kipagani ya Kigiriki, miungu ambayo inakula hata kupigana hata kufa hata kuzaa. Miungu hiyo tuliita ni pagan gods or deities. Ilikuweko miungu hiyo ya hasa Babiloni, kutoka Babiloni, kutoka Kanaani, kutoka Wafilisti, miungu hiyo kutoka Wagiriki, miungu kama Zeus, kama Baali, kama Dagon. Hiyo miungu ya nyakati zile ilikuwa na mtazamo wa kibinadamu, ni kama wanadamu au wafalme, lakini sio Mungu ambaye amejifunua katika maandiko matakatifu yaliyo rasmi kwa Wayahudi na Wakristo. Na kwa hiyo kitabu hiki kilichanganya watu, lakini bahati mbaya au nzuri, kitabu hiki kinatueleza mambo ambayo ni ya ulimwengu ambao sio wetu, ulimwengu wa Mungu, tunaita divine sphere, si, ile mbinguni. Natueleza mambo ya mbinguni ambayo hatuwezi kuyajua. Enoch hakufa, alichukuliwa na Mungu. Jua Enoch alikuwa mjukuu wa Adamu kwa Seti kuja kuwa Enoch. Enoch basi yeye hakufa kadiri ya imeandikwa kwenye Biblia hiyo. Yeye hakufa bali alichukuliwa mbinguni. Ni kati ya wale watu ambao hawajakufa, yeye pamoja na nani? Eliya. Sio Eliya ameenda mbinguni pia. Sasa kwa hiyo mmojawapo ni Enoch, lakini Eliya sisi tumeambiwa atarudi, lakini sio Enoch. Enoch alichukuliwa mbinguni, na huko mbinguni anatupa sasa picha ya huko mbinguni sisi tulioko hapa duniani. Na kwa hiyo yeye ndiye anayetupa mambo ambayo hatuyaelewi. Kwanza anasema, anaeleza ukuu wa Mungu na ukubwa wake na nguvu zake, na ni absolute, yani Mungu ni mkuu na ni mwenye enzi na ni mtawala na kila kitu kiko chini ya miguu yake. Lakini Mungu huyu pia hakuumba tu ulimwengu wetu huu cosmos, hakuumba tu ulimwengu huu tunaoishi na viumbe tu tulivyo navyo, nyota na mbingu na yote hayo tunaita cosmos. Hakuumba tu cosmos pamoja na binadamu, kumbe aliumba pia viumbe vingine nyakati ambazo hazitajwi. Viumbe hivyo ndivyo tunavyoviita malaika, na anataja malaika zaidi ya 9, malaika wakuu, maserafim, makerubim na wengine. Anawataja malaika wakuu, wako wengi tu, sio wale watatu tunaowafahamu Ambao tu ni Gabrieli, Rafaeli na Mikaeli. Hakuna wengine tena, Ariel na wengine wako wengi. Anatupata taarifa hizo, alafu anatuambia licha hao, anatueleza habari za Lucifer, mambo yaliyotokea huko mbinguni. Tunasikia juu ya uasi wa Lucifer, ni huyu Enoch anayetupa, na makomanda wa Lucifer ambao walikuwa huko mbinguni, walio rebel, walioasi pamoja na Lucifer, walimuunga mkono Lucifer kwa sababu wao walitaka kuwa independent na sio chini ya Mungu, wakamkataa Mungu. Lucifer aliona na alikuwa ndio, ana majina mbalimbali huyu Lucifer, alikuwa ndio malaika mwenye nguvu, uwezo na kila kitu, kidogo tu chini ya Mungu. Akajisahau tu kwamba yeye aliumbwa, Mungu hakuumbwa, na kwamba Mungu anamzidi kwa nafasi ambayo haielezeki. Yeye ni kiumbe tu, na kumbe angeweza kumfanyia chochote. Mungu ana uwezo kuliko, lakini alifikiri anaweza kushindana na Mungu. Ndio kosa lilofanya huyu Lucifer. Lucifer manake mwanga. Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kujua kila kitu na nini, mambo mengi, lakini alikuwa kiumbe. Sasa Lucifer baada ya kujiona kwamba na majivuno na kiburi, aliamua kumwasi Mungu, hataki kumsikiliza, aka organize, akaandaa kikosi cha hao ambao ni majemadari ambao wangemsupport kama kunatokea vita kati ya malaika wanaomtii Mungu na malaika wanaomtii Lucifer. Hiyo ni picha ya Enoch, kitabu hicho. Kitabu hicho ni kinakubalika katika baadhi ya makanisa, hata hasa yale ya Abyssinia wa Ethiopia. Biblia wa Ethiopia ina vitabu 81 tofauti na sisi, wale wana vitabu 81. Biblia ya kanisa la wa Abyssinia pamoja na makanisa ya mashariki, hasa sehemu za wale wa makanisa ya Orthodoksi, baadhi yao wanatambua kitabu cha Enoch. Wakopti kipo na kitabu hiki kimetunzwa hasa na kanisa la Ethiopia, Ge'ez, katika lugha ya Ge'ez ndio kinapatikana. Kina sehemu tatu kuu, sehemu tatu kuu. Hao makomanda waliokuwa wamemuunga mkono Lucifer katika uasi waliitwa Watchers, wanaitwa Watchers. Watchers kwa Kiingereza ni kama wasimamizi au walinzi. Yes, it could be easier. Walinzi, watchers. Na hawa tunawasikia kama wanakuwa kama wanaotokea tokea kwenye Biblia. Katika sura ya 6 kitabu cha Mwanzo, sura ya 6 aya ya kwanza mpaka ya 4, tunasikia viumbe vilivyoitwa wana wa Mungu. Tukisoma sasa Biblia, yes, Biblia yangu hapa, tutawasikia hao wanajitokeza kwa mbali na alafu wamepotea ghafla, hawasikiki tena. Tusikie, tusome pale kwenye Biblia sura ya kitabu cha Mwanzo sura ya 6 aya ya kwanza mpaka ya 4, sio sehemu kubwa. Tutawasikia hao, na wataalamu wetu wa Biblia wanatuambia hawa ni wale watchers ambao hao ndio tunawakuta huko wanaitwa wana wa Mungu. Hapa nitasoma kwa haraka haraka sura ya 6 ya kitabu cha Mwanzo aya ya kwanza mpaka ya 4.
Watu walipoanza kuwa wengi juu ya uso wa nchi na kuzaa watoto wa kike, wana wa Mungu hawa, sons of God, sons of God, huyu sons of God, wana wa Mungu waliona kuwa hao binti za watu ni wazuri. Ndio hiyo simulizi lake la kitabu kimeleta hiyo kitu, alafu ikazima, hawasikiki tena. Sasa nasema wana wa Mungu waliona kuwa hao binti za watu ni wazuri, wakajichukulia kuwa wake zao wale wote waliopendezwa nao. Kumbe ni kwamba hao marebo, yani waasi kutoka the heavenly abode, yani kwenye mbinguni, walikuja duniani hawa waasi wanajiita wana wa Mungu, Bene Adonai, wana wa Mungu, na walichukua wake, waliona wabinti wazuri, si huko mbinguni hakuna wabinti wazuri hawa wakaona wabinti wazuri wakawachukua kama wake zao, wakazaa nao watoto. Hao watoto hawa wanaitwa hapa, wanawataja sasa, eh? Wakajichukulia kuwa wake zao wale wote waliopendezwa nao. Bwana akasema, roho yangu isifedheheke daima na wanadamu, kwa maana yeye ni mwili, siku za maisha yake zitakuwa miaka 120 tu. Hiyo ni kutukumbusha kwamba hata hawa wana wa Mungu sio viumbe milele, waliumbwa. Anatukumbusha pawa ya Mungu. Mungu ni mkuu kuliko hata Lucifer. Mungu ni mkuu kuliko malaika wakuu na wengine wote. Yeye hana mwanzo, hana mwisho. Kwa hiyo hapa anakumbusha hii sura ya sita. Sasa hao walipozaa watoto hao watoto hiyo hybrid hiyo ya hawa wana wa Mungu na pamoja na binti za wanadamu walizaa watoto walioitwa Wanefeli. Na mnakuta hapa na Nefilimu, Wanefeli. Wanefeli ni watoto wa hiyo ndoa ya hii ni giant, ni wana wa Mungu na wanadamu. Hawa Wanefeli wanaitwa mahodari what we call, they are known as heroes. Heroes ni nini kwa Kiswahili? Mashujaa. They were huge, ma giant Nephilim. Manefeli walikuwa ni magiant, mashujaa. They were very ferocious, walikuwa wana nguvu na wakubwa, ni sio binadamu hawa sisi hapa kama vimbu tu. Hao walikuwa ni magiants, they were known as the giants, na walikuwa na nguvu na waliitwa mashujaa. Na kwa hiyo hakuna hawakuogopa chochote kilicho kati ya viumbe hivi binadamu hapa in the cosmos. Walikuwa ruthless, walikuwa wakatili na wenye uwezo wa kuharibu chochote. Hata wangetengeneza wakina Marekani wangetengeneza nyuklia zao, hawa hawangeogopa, wangechukua ile nyuklia bomb na kuwarudishia. Ndio picha iliyopo, ndio hawa wanaitwa Wanefeli. Wanefeli ni wana wa hawa wanawake wazuri wa duniani hapa na wana wa Mungu walioshuka kutoka mbinguni wakaingia ulimwenguni na kuchukua watoto wanawake zao huko na wakazaa hao watoto wanaitwa Wanefeli ambao ni magiants, the giants. Sasa Wanefeli kutokana na ule muunganiko wa waasi hawa na wale na ulimwengu ulishaharibika, ulimwengu wa Adamu na Eva ulisha pia kosa adabu, wakala ile kutoka kwenye ule mti uliokatazwa, walikosa utii pia. Kwa hiyo ulimwengu ukaharibika, wale wakaleta balaa ya ulimwengu, Ulimwengu wa huko, sio ulimwengu, mambo ya mbinguni, ambao walikuwa ni waasi, wakaleta uasi, wakachanganya na ule kutokutii. Watoto pia waliotii, watoto wa Adamu walishalaaniwa as it were, kama walishaadhibiwa na kufukuzwa Eden. Sasa mchanganyiko ule ukazaa kizazi kipotofu. Hapa anasema uovu ulienea, asema Wanefeli walitokea duniani siku zile. Hapa anasema yes, Wanefeli hawa watoto wa hawa wa muunganiko wa ajabu ajabu walitokea duniani siku zile na hata baadaye, wakati wana wa Mungu walipojamiana na binti za watu, nao wakawazalia watoto. Hao watoto ndio wale wenye hodari, au nimesema mahodari, mashujaa. They were known as big as mashujaa. Alafu anasema nao wakawazalia watoto. Hao ndio wale watu hodari na binti zao watu hao hodari wa siku za kale, watu wenye sifa kubwa. They were heroes, neno linalotumika hapa Kiswahili, walikuwa wanaitwa heroes. They were ni mashujaa hodari. Bwana aliona kuwa uovu wa wanadamu umekuwa mkubwa katika nchi kutokana na mchanganyiko huu. Kwa hiyo ndio akaleta balaa la dhoruba au tunahitaji gharika ya Noa. Gharika ya Noa imekuja baada ya hii vurumai iliyoletwa na hawa wana wa Mungu walioasi kutoka mbinguni, wakazaa na wake za wanadamu, binti za wanadamu, na wakapata watoto waliokuwa majiant, yani miamba ni makubwa. Kwenye picha wanaonyesha mara nyingine ambazo wametunga wanadamu, sio picha za kutoka mbinguni. Hakuna aliyepiga picha zamani zile, lakini wamejaribu kuonyesha kwamba they were mmoja anakuwa kama sijui kama mnaona kwenye internet siku hizi kujua. Mimi ni archaeologist, nimesomea mambo ya archaeolojia, kuchimba mambo ya kale. Kuna napokea kila siku updates zote. Siku hizi mi sijathibitisha wala nilitaka kwenda kuona, lakini bahati mbaya ndio nikazuia na mazingira, nilikuwa nimeshindwa kupata tiketi, ninunua kila kitu ikashindikana. Wakati ule wa nini ugonjwa ule unaitwaje? Ndio ile ndio hiyo corona ndio ilinizuia. Siku naondoka nimeshafunga sanduku kila kitu, naenda airport niambiwa ndege hakuna. Nikarudi hapa nyumbani nikajikunjia hapa, sasa sitafanya sikuweza kwenda, lakini nilikuwa na nia ya kwenda kushuhudia mambo haya na kujifunza zaidi, kwa sababu wanasema siku hizi wanachimba makaburi ambayo yana skeleton. Skeleton kwa Kiswahili nini? Eh? Mifupa. Human skeleton of course. Yaani wanachimba mifupa ya watu ambao ni wakubwa ya kutisha, mtu mwenye futi 30. Yes. Na pale Nablus ukienda nchi takatifu upande wa karibu na Samaria, kule Samaria ni sio karibu, ni Samaria, kuna makaburi ya mababu Abrahamu, Isaka, Yakobo yapo. Maanake wameyatoa kule Hebron, wameleta wakawizika mahali kuna makaburi ya mababu, kaburi la Abrahamu, la Isaka, la Yakobo, la Yosefu na ni walileta mifupa yake pia wameweka. Alafu chini yake kidogo kuna makaburi ya magiants, hawaelewi wametoka wapi hawa manefilimu. Kaburi moja linaanzia hapa mpaka pale mlangoni, Kabisa, ndio mimi nimeona, sio kwamba nasimulia kitu ambacho hakipo. Uliza ambaye amepata nafasi, wao wanaokwenda kwa hija hawezi kuona mambo mengi, lakini kama sisi tulikuwa wanafunzi wa arkeolojia piwa, ndio kazi yetu, lazima utembelee na kufanya utafiti. Sasa unakuta kaburi linaanzia mpaka kule, ndio hao na tunaambiwa hii ni kaburi la yale miamba ile inaitwa Nefilim. Sasa hao mi sielewi kama waliishi kweli. Sasa siku hizi nimesoma sasa katika makala mbalimbali wamechimba majanti hao hasa Misri, misielewi, yaani kichwa kikubwa kuliko wewe, yaani ukiona yule anayechimba kile kichwa ni kama watu wanne wanakizunguka kichwa tu. Mfupa huu una futi kama 7 8, mfupa sasa sielewi walikuwa watu wa namna gani, how they were walking, walikuwa wanatembeaje? Na mfupa mmoja labda tani 1 au sijui. So kwa hiyo ilikuwa ni hii picha mimi sielewi, labda walikuwa ni ile jamii ya madinosaur wakati ule, kila kitu ilikuwa huge, labda ndio hao. Mimi ninavyosoma majansi hawa na hizi picha ambazo wanachimba siku hizi imepatikana huku Egypt na nchi takatifu bado hawajaonyesha kuna image hizo, lakini kutoka huko Iraq, Iran wameonyesha hiyo mijitu ya namna hiyo ambao ni wakubwa kweli, haiwezekani. Manake wangekuwa ni warefu kuliko jengo la ghorofa mbili kama jengo la hili, anakuja kichwa kiko kule kwenye paa kule, sijui itakuwaje na sisi tungekuwa tunaendaje? Sasa hizo image za namna ile zinatuonyesha there is something, ingawa hatuwezi kuthibitisha kisayansi, lakini kuna kitu ndani mwake. Sasa hizo ndio tunayosikia hawa manefilimu. Wengi wanasema manefilimu walifagiliwa na ile gharika ya Noa. Wakati Mungu alipoharibu ulimwengu kwa ile gharika kuu, lengo lilikuwa pia kuwasafisha hawa ambao walikuwa wana corrupt, wanazidi kuharibu ulimwengu alioumba Mungu. Na kwa hiyo wengi wao walifagiliwa, na ndio maana hatuwasikii tena kadiri ya mapokeo ya Kiyahudi na simulizi mbalimbali. Kwa hiyo Wanefulimu hawapo tena, waliuawa na ile gharika. Mungu aliwa eliminate, aliwamaliza. Sasa ninatoa tu mfano huu kwamba kwa ulimwengu wa malaika hatuna habari kamili ikoje, hao malaika wakoje, kwa sababu hakuna kitabu rasmi cha, narudia, cha kanisa, canonical book ambacho kinatueleza malaika wameumbwa vipi, wakoje. Hatuna details hizo. Ni kitabu hiki cha Enoko, hasa kitabu kinaitwa The Watchers number 3, kitabu cha tatu kinaitwa Watchers. Hicho kitabu, yani hawa walinzi, kitabu hicho ndicho kinatupa picha ya kitu kama malaika waliumbwa na Mungu na makao yao yalikuwa mbinguni, na hao malaika walikuwa wa aina mbalimbali na uwezo mbalimbali. Wengine waliitwa malaika wakuu waliokaa karibu na kiti cha enzi cha Mungu, na wengine walikuwa malaika wadogo wa kawaida. Hao malaika walikuwa pia, kuna malaika walinzi. Kwa hiyo kuna ngazi tatu za malaika: ngazi ya juu, ngazi ya kati na ngazi ya chini, wale wanaotuelekeza kwa Mungu ambao ni watiifu. Sasa hawa malaika ni roho tupu, hawana mwili kama wetu, ni their spirits. Lucifer alikuwa na watu wake. Kwa hiyo kuna malaika wabaya na malaika wazuri.
Good ni wale ambao wanatuongoza, wakina hao maserafimu. Hawa ni malaika wazuri, ni watiifu na ndio wanaotekeleza mpango wa Mungu, anawatuma kama wajumbe kwetu. Malaika wabaya ni wale ambao wamemwasi Mungu, na hawa wanataka kutuvutia, kutudrag, kutukamata na sisi tuingie kwenye mkumbo huo huo. Lakini Mungu aliona huruma kwa kuwa hatuna uwezo wa kuresist, kuwapinga hawa, na kwa hiyo akaja mwenyewe katika nafsi ya pili ya Kristo. Na kwa hiyo hawa hawana tena nguvu juu yetu, kwa sababu Kristo amechukua nafsi yetu namna tulivyo, akavaa ubinadamu wetu, na sisi tukapata nguvu kwa neema yake. Sisi tutabaki kama mawindo ya kama simba ngurumaye akitafuta mawindo, tutabaki mawindo mpaka siku tutakapoondolewa hii hali yetu ya uduni, tutakapofika mbinguni. La sivyo, kila wakati wapo na they want us, wanataka kutuvuta tuingie nao kule shimoni, lakini Kristo ametunyakua. Tunapopakwa mafuta ya ubatizo na kukiri imani yetu, tunamfuata Kristo, hawana nguvu juu yetu, kwa sababu Kristo ni Mungu aliyewaumba hao na anawaamuru na anawaadhibu. Kwa hiyo sisi tusio na wasiwasi kwa hao kama tutamfuata Kristo. Kama tukimwacha, then we are a prey, tutakuwa mawindo yao. Sasa hao malaika wazuri ndio tunawasikia kwenye kitabu hiki anachotaja hapa huyu aliyeuliza ili sehemu hii ya sura 18 19, ni wale ambao wanakuja kutekeleza matakwa ya Mungu na kutuongoza katika kutekeleza matakwa hayo, na hawa ndio tunawasikia wanakuja kwa Abrahamu. Sasa malaika hawa ambao hawana mwili wana uwezo kuliko sisi, they can take our, wanakuja wanaji blend na sisi. Blending means unaweza kwenda mahali kama maspai wanavyofanya, hawajitambulishi na wala hutatambua. Only that you must, lazima uwe mchunguzi sana uweze kutambua huyu mbona anaonekana na kitu cha pekee. Lakini wanaweza maspai wanakaa mahali hata miaka 5 6, hujamtambua kwamba alikuwa spy. Baada ya mambo kuharibika, ndio unasikia ah, yule alikuwa kachero yule. Ha, kama hapa walikaa wakati ule nisikia hapa kulikuwa kupadri amekaa hapa miaka 2 au mingapi, ambaye aliungamisha watu, funga ndoa, soma misa, kumbe sio padri huko Modeko ha? Na hata hapa alikimbia hapa St. Patrick, sio hau hamkujua, sio Modeko, Modeko wa juzi hapa, najua mimi nakwambia zamani, mimi najua ambaye alikaa hapa Cathedral na akafanya kazi ya wagonjwa wa hospitali hapo na nini, kumbe ni mtu kutoka South Africa wakati wa mapambano ya uhuru wa Afrika Kusini. Alikuwa hapa akakaa hapo muda wa kutosha, alafu alitoroka baada ya kutambulika, lakini nasikia walienda kumkamata sehemu za Mtwara na walimtendea yaliyotendeka. They shot him, I think, walimuua. Mimi najua kwa sababu wakati huo mimi nilikuwa hapa hapa Morogoro. Ni kitambo kwenye miaka ya 82 83. Kwa hiyo huyu maspai, natoa mfano tu maspai. Sasa malaika hawa wakuu wanapokuja kwetu hawaji kwa vitisho ili tutishike, alafu mwishoni tunapoteza balance yetu na akili yetu na utashi wetu. No, Mungu anavyowatuma kwetu, anawatuma katika mazingira tulionayo, kiasi kwamba you need to have the same spirit of God to know them. Kama tunavyoambiwa, lazima muwe na roho ya kubainisha The discerning spirit, sio roho ya kubainisha mambo. Shetani anafanya hivyo hivyo kwa sababu ni aina ile ile, ni roho aliyeharibika, lakini hawa ni roho. Anakuja kwetu kama alivyokuja kwa Abrahamu. Walikuja kama watu na mavazi kama, lakini they can take any shape. Hawa watu wasio na viumbe hivi, naita viumbe kwa sababu I cannot call them otherwise. Roho hizi ambazo hazina mwili zinaweza kuchukua any shape, lakini lengo lao sio kututisha. Lengo lao ni kutuingiza kwenye mpango wa Mungu au kututambulisha jambo. Ndio maana wanaweza kutokea wakadisappear kwa sababu hawana mwili. Sasa kutokana na hilo, huwa wanakuja wana blend, yani kujichanganya nasi wakati wanapotumwa. Wanatumwa, hawaji wenyewe, wanatumwa na yule aliyewaumba mwenye uwezo mkuu, Mungu mwenyewe. Kwa hiyo walitumwa hawa, na mara nyingine wanazungumza kwa nafsi ya Mungu, sio nafsi yao. Wanajua kila kitu, na kwa hiyo wanazungumza kwa nafsi ya Mungu. Kesho utapata mwana. Hey, nitakapokuja tena. You see, they have that power, wana uwezo na nguvu kiasi kwamba wanazungumza kana kwamba ni Mungu mwenyewe anazungumza, lakini wanajitanabaisha na Mungu. They are not gods. Hawa ukisikia ambaye anasema sisi mimi ni Mungu, hapana, anasema mimi ni mjumbe. Angel, sisi kwa Kiswahili tunaita malaika, na nimewaambia malaika ni neno lililotokana na Kiebrania ambalo liliingia kwa Kiarabu ambalo likaingia Kiswahili, manake ni mjumbe. Wao wanakuja kama wajumbe, malaka ni mjumbe. Kwa hiyo kila mara wanazungumza kama wajumbe waliotumwa, na wanakuja katika mazingira yetu kwa namna yetu. Kwa mfano, kama wangekuja kwa wakati huu, hata Yesu angezaliwa wakati huu, angekuja katika mazingira yetu haya sasa, angekuwa tofauti. Kama anakuja kwa wakulima, angekuwa mkulima na anakuja na jembe labda, ili akufanye wewe uwe rafiki, you feel at home with him and not to scare you, sio kukutisha. Ndio malaika walivyo, anakuja kwako. Kama wewe ni mfanyabiashara, atakuja labda nauza viazi au kama au machinga, you come like that. Ah, unataka kumtapeli, anakuambia bwana, usimtapeli bwana, lakini anajua kila kitu. Kwa hiyo he will come to you. Ndio malaika walivyo. Kama we ni muuza ng'ombe, anakuja na ng'ombe wake kwa kadiri alivyojua anataka kufanya nini, labda kundi kubwa au dogo, akiomba labda achanganye na wakoko ili muweze kuuza pamoja, labda au aje na wengi, kundi la ng'ombe 3,000, alafu anakwambia leta wakoko waingie huko, alafu tu niuze. Alafu wewe si una hesabu, wewe unakataa ubinafsi. Kwa hiyo anataka kuexpose some, anataka kuonyesha kitu fulani. Kwa hiyo anakuja kwako katika mazingira ulionao. Sasa ndio hawa sasa unasikia wanakuja na nguo ni zile ambazo watu wanaovaa. Malaika hawezi kuja kwako sasa hivi na kitu cha pekee kama kitu gani? Suti za three piece, na wewe huvai suti wala hujui suti. Hata hawezi akija katika jamii ya Kimasai atavaa kama Masai atena na zile katambuga zile zinazonyooka namna hii utakuja nayo. Akienda Dar es Salaam huko, wale wanaovaa hata suti wakati wa kiangazi wanachemka, naye atavaa suti hiyo hiyo. That's how God blends with us in order to bring us to him, kwa kutuleta kwake. Ndivyo Yesu alivyofanya.
Bahati mbaya sielewi kama kwa mfano mimi natoa tu mfano kama Waafrika tungekuwa tumepiga hatua katika, wazee wetu waliishi kwenye vibanda vibanda huku hawajasafiri, hangeweza kuwa Mwafrika. What world do we know? Sisi tulikuwa tunakaa kwenye vibanda huko na tunawacha vibatari, hata kama vibatari hatukuwa navyo labda, kwa sababu hata chuma tulikuwa hatujui kama tumeinvent chuma lini, lakini wale walikuwa maadvance na Mungu akaona wakati wake wa kuja kuintervene, kuingilia kati ni wakati ule Yesu alipozaliwa, nyakati zilipotimia. Sasa akaona a blend wapi, akaamua kuanza na Abrahamu na wale walikuwa tayari wameshaendelea, wanajua kusoma. Sasa hapa hata alfabeti mpaka leo hatuna, na au kuna mtu mwenye alfabeti yake? Hakuna. So how would he communicate with them?
Kwanza angekuja huku, angechagua mzee Mkude huku, tungeanza hivyo hivyo na sisi ya
Eh. Anakuja wakati mmejiandaa. Sasa wewe sasa angeanza eh?
angeanza na mzee Mkude.
Nini? Hebu eleza.
Nasema angeanza na mzee Mkude wa huku, ndio angekuwa Abrahamu wetu.
Ehe. Ndio wakati wa Abrahamu wameshaandika, wameshajua kuandika na kusoma, wameshaandika historia yao, sheria zao, Hammurabi. Wakati Abrahamu amekuja, kuna magorofa ma empires yale, umefika Iran, Baghdad, majengo makubwa, mapiramidi yalishajengwa miaka 3,000 kabla. Sasa
Kwanza juzi wewe mwenyewe umesema amewaambia Wayahudi kwamba nyie hamkuwa kitu chochote, mimi niwasaidie.
ndiyo, lakini
Kwa hiyo na sisi hivyo hivyo angekuja huku angetusaidia sisi.
sasa huku hata kujua kusoma hujui, wao wanawaambia mkuwa chochote katika hamna. Yani Mungu anapokuja kwako ujiandae, ndio maana lazima kujiendeleza.
Kwanza pale Israeli hamna kitu chochote, nchi dunia Mungu iko huku.
Eh. Sasa wewe unaenda kwenye imani, mimi nazungumzia kuhusu maandalizi.
Tunasema
Wewe unafikiri kwa nini alikuja pale? Ni kwa sababu ilikuwa rahisi kusambaa huku. Nani ange Mungu alikuwa anamaliza sasa. I wish I could talk, tungekaa pamoja pamoja tuzungumze, utaona kweli Mungu anaangalia ni wapi ujumbe wake utafika kwa wengi haraka na katika kipindi alichopanga yeye, sio sisi of course. Na hapa natoa mfano wa kuchekesha kidogo, lakini kuna kaukweli ndani yake kwamba Mungu alikuja wakati uliofaa kwa wakati ule, kwamba message yake ingeweza kwenda katika mataifa yote na kwa njia iliyo aliyojua yeye. Kwa sababu hiyo sisi najiuliza, hata mimi nakaa nasema, kwa nini ameenda huko? Kwa nini sio sasa? Alipozaliwa wazee wetu sio walikuwa wapi? Mimi nakumbuka siku moja hapa kanisani, siku ya Ijumaa Kuu, Yesu anakufa msalabani, wazee wetu walikuwa wapi? Was there any sign that there's something special was happening on the earth? Yani nasema sio walikuwa wapi, lakini kweli mwana wa Mungu anakufa msalabani Ijumaa Kuu ile, ulimwengu wote ugiza. Wao walifikiri ni kitu gani? Mimi sijui.
kwanza, unakumbuka wale watoka East walisema huku sisi tuliona nyota yake, na huku sielewi waliona upepo gani.
Sasa kwa nini hatuwasikii?
Huku uliona kitu chao,
Na alafu huku kwetu ulisikia kwamba kuna mtu alienda kule?
kwa sababu la sio tunapiga kwamba kuja kwa ajili ya ulimwengu wote. Kama alikuja kwa ulimwengu wote, basi na sisi
Ni ulimwengu wote, lakini kwa hatua kwa hatua.
sawa. Lakini huku kama watu walishakuwepo.
Sasa lazima anzie mahali ambapo ni pana matunda. Wewe unapinga nini? Kwamba the time, wakati alipokuja ni wakati mwafaka. Hapa haikuwa wakati mwafaka kwetu, sasa hivi ndio wakati mwafaka.
Yaani mimi nasemea kwamba kama ni sign kwamba hata huku labda mwaka huu walipata mavuno mengi, wakasema mwaka huu kumekuwa nini? Chochote kile kile.
Bila shaka kuna kitu aliona, lakini bila shaka mimi sipingi hilo, lakini hakikuandikwa, sio angeandika mahali hatukuwa watu hatuma.
Sasa hakuna aliandika kitu wapi? Umeona wapi? How do you know this? Is the only speculation, kwa sababu wale wenzetu wanaandika kwa sababu walikushafikia na hatua.
Unasikia huku imani kwao inaisha, inakuja kwetu huku, wewe tuache tupe muda.
Sawa bwana, lakini nimesema tu point kwamba Mungu anakuja mahali ambapo na kwa mtu ambaye amejitayarisha. Tusikemee kwamba atakuja kuintervene from nothing. Anahitaji kwetu upande wetu kitu ili akifanyie kazi hicho kitu. Hata vipaji vyetu tusiweke unalaza tu, wewe ni mkulima, hutaki kulima, alafu nasema Mungu njoo nisaidie. Nenda lima, alafu ataweka huko nguvu yake. Kama wewe ni mtu ambaye amesoma amemaliza chuo kikuu, hajashika kitabu mwaka mzima, alafu useme Mungu atanisaidia tu. Lazima usome, utafute, na ndio Mungu ana kama yule aliyepewa talanta unakwenda kuweka mvunguni. Nisisemi ilivyokuwa, lakini nataka kusema Mungu anafanya kazi pale ambapo mwanadamu anafanya kazi upande wake, alafu yeye anakuja kuinua, na hivyo ndivyo historia. Sasa wale hawa malaika walikuja katika mazingira ya Abrahamu, na katika mazingira ya Abrahamu sisi kwetu angewapa mbege au maziwa na ndao. Hapa Morogoro angewapa nini? Mgeni akija kwa wazazi wetu wale wazee wa hapa, sijui katika kabila lako mahali pako, kule nyumbani kwangu najua hakika wangechinja mbuzi, alafu atawapa maziwa na mbege, mgeni mkubwa. Sasa sijui wengine ni hivyo. Kwa hiyo Abrahamu aliwa entertain, aliwakaribisha kwa mila na desturi zake za wakati ule, na kwa hiyo tukisikia wali socialize ni aina ya kukaribishwa, sio walienda kwenye pati. Hapana, hata kama wangeenda kwenye pati ya wakati wao. Na hata Lutu alikuwa ameonyesha ule ukarimu wake kwa kuwakaribisha nyumbani. Jamani, hamna mahali pa kulala usiku huu, ni wageni nyinyi. Akacheki akaona ni wageni kweli, akawasalimia, wakaona ni watu wenye heshima, wamegonga kwake, karibuni, karibuni jamani, vipi, mmetokea wapi? Sema tulitokea huko. Hata hawamwambii kwamba alikuwa wameongea na Abrahamu. Hapana, tokea huko, tuna jambo la kufanyia hapa. Sasa mahali gani mna? Karibuni hapa, mtatayarishe mahali mkae mle na mnawe na kunawa na nini, halafu kesho mtaendelea na shughuli zenu bwana. Asante kwa ukarimu. Wakaingia, lakini kumbe wamekuja kwake specifically. Sasa ndivyo wanavyofanya malaika, they blend with the people na wanapokea kilichopo, hawataki kuimpose, hawalazimishi kitu. Malaika ndivyo walivyo. Alafu baada ya kujisikia nyumbani pamoja nao, ndio wanakupa ujumbe waliokuambia. Bwana alimwambia Lutu, haya, chukua mke wako na mtoto wako, watoto wako, mkimbilie mlimani. Kesho saa hii fulani mji huu wote ni moto. Anasemaje? Ndiyo, usipoteze muda. Sasa kusanya kila kitu ulichonacho, mkimbie. Bwana anaangamiza mji huu kwa sababu uovu umezidi. Hey, kwa sababu pia wao waliwatendea mambo mabaya. Mlisoma hiyo sehemu. Kwa hiyo wao walisema pia kwa hasira, nafikiri baada ya kuona kwa maamuzi yao kwamba hao watu kweli ni wamekuwa corrupt, wamekwisha. Basi sasa ndivyo malaika wanavyofanya. Kwa hiyo malaika wanapokuja kwetu, wanakuja katika mazingira yetu na wanajifanya kuishi kama sisi, na kwa hiyo hata Maria akutana na Gabrieli. Gabrieli hakumtisha Maria, isipokuwa tu ni lazima Maria alifili. Hata baadaye wote wanakuja kutambua, he, mbona ule mtu alionekana wa pekee, mbona Hatukujua wametoka wameendaje, mbona wamefutika ghafla. Maria pia alikuwa anachota maji, au mara nyingine unamchora kwamba alikuwa anasali, which is very doubtful. Pale wameonyesha mara nyingi sana pale nani Nazareth wanaweka kisima pale, alikuwa anachota maji wakati mambo yanatokea, lakini hatujui mazingira rasmi alikuwa anafanya nini, ila tunaambiwa tu juu juu katika Luka kwamba malaika alimtokea wapi, mahali gani, akifanya nini, hawaelezi, sio? Lakini wengine wanafikiri alikuwa kama binti wanaenda kuchota maji au kufanya nini, basi ndio huko alitokea. Kwa hiyo alimkuta Maria katika shughuli zake za kawaida, hakumtaka kumtisha. Maria alitambua ni kitu cha pekee, kwa sababu malaika akiingia mahali fulani, hakika anaonyesha dalili fulani kwa yule mwenye usikivu, mwenye usikivu, kwa sababu kuna wengine hatuna usikivu kutokana tumezoea maisha ya fujo na nini, lakini katika utulivu unatambua there's something wrong, there's something special about this thing. Ah, basi aliona mwanga bila shaka, ndio akamsalimia kama mtu wa kawaida, shalom, alimsalimia kaire, salimu, amsalimu. Maria akaitika salamu, lakini salamu ile ikawa ni ndefu kidogo. Wewe uliobarikiwa kuliko, ameandika sio, amemwambia uliyejaa neema, salamu wewe uliyejaa neema. Uliyejaa neema namna gani? Kekaritomene, manake mwenye kujaa neema tangu awali, ni tunaita pluperfect, kekaritomene. Akashangaa sasa, salamu ya namna gani? Ndio hiyo hiyo, alikuwa hajasikia mtu anasalimiwa namna hiyo, ndio ikawa mazungumzo. Kwa hiyo unaona mazungumzo ya Maria na Gabrieli. Gabrieli amejishusha, hataki kumtisha yule binti, ni binti wa miaka 16 tu. Kwa hiyo he must be careful, asije akasema amemshtuka na kumrepu. Mambo siku hizi Gabrieli angepata shida, manake angeshtakiwa kwamba siku hizi angeambiwa amekuwa na mahusiano na minor kwa Kiswahili, mwenye umri mdogo. Siku hizi angesema hii ni fallacy. I wish. Basi mambo mengine tunafikiria wengine, lakini haikuwa hivyo kwa wakati ule. Wayahudi waliolewa wakiwa miaka 14, ambayo imekuja kuleta ni hawa Waarabu wameleta huku watoto wanaolewa miaka 14. Sio kawa Afrika, wazee wetu hapa Waafrika wali umri wa kuoa ni ulikuwa wa kuolewa.
17, 17, 17.
Wale Wapogoro wale walikaa mpaka binti afikie miaka 17, lakini walikuwa na heshima kubwa, sio? Mimi kwetu haiwezekani mpaka afikie umri unaotakiwa, lakini siku hizi imekuja kuwa mbaya sana. Sasa nimeletwa na wenzetu ambao sasa tumeenda kuchukua makalcha ambayo sio ya kwetu. Mtu anatuandikia kwenye Korani miaka 14 anaweza kuolewa. 14 kwetu haiwezekani, lakini tumepokea. Angalia tunavyopata matatizo sasa. Tuache huko mambo ya isipokuwa tu tunaambiwa kwamba Maria alikuwa binti mdogo sana, na kwa hiyo hakutishwa na, alikuwa anashangaa tu bila shaka, shocked. Akaambiwa usiogope, na hata watu wazima waliambiwa usiogope, kwa sababu kuambiwa message na kukutana na kiumbe ambacho sio mwanadamu, lakini kinaonekana kama wewe na kinazungumza na kina mamlaka na kinakuambia mambo ambayo hutegemei, utaogopa tu. Wengine hapa tungezimia, ila tunajidai tuna courage, lakini hamna. Basi Maria unaona mazungumzo, malaika anajiadapt, anakuwa kama wewe, tena anakufanya ujisikie at home, he accommodates you. Kwa hiyo hawa unaosema swali hili wanasema wanakula na kusocialize. Yes, in order to accommodate you in, don't feel Usijisikie kama ni kitu cha pekee, lakini baadaye unakuta kwamba wamekupeleka ulimwengu tofauti. Na malaika kwa hiyo hataki kutisha, na walikuja hata wanafanya kama unavyofanya, na ndio tabia za Mungu anavyokuja kwetu. God does not come in his full power, la sivyo utaangamia. Anakuja katika mazingira yako. Yesu alikuja porini, the least of all, in order to be able to kumshika kila mmoja. We tajiri utaona rahisi hiki, unaenda kuangalia, you will not be scared, utaogopa. Wewe mchungaji unakuja, hata kondoo wanakaribia, hawaogopi, sababu alikuja chini. Na ndivyo hata malaika wanakuja katika mazingira yetu ya tulionayo, ili tusiogope. Kwa hiyo hili swali siwezi kulifafanua zaidi, ni hilo tu kwamba malaika ni wajumbe, hawapo, sio kwamba ni viumbe vilioumbwa nasi, waliumbwa tofauti na sisi, na simulizi za uumbaji wao haupo kwenye Biblia, upo kwenye vitabu vingine ambavyo havikupokelewa kutokana na kuchanganyika na tamaduni zilizo za Kiyahudi, zilizo za kipagani. Lakini Wayahudi wanaenzi kitabu hiki. Nimesema hata Mtume Yuda anaandika kwenye ule waraka wake kuhusu Enoch ambaye tunamfahamu ni kati ya mababu wetu, mjukuu wa Adamu, kati wa generation ya tatu, Enoch ambaye hakufa, na tunaambiwa ndiyo alitoa ufunuo huo. Alipopelekwa mbinguni alikutana na Mungu akaanza safari ya kuzunguka mbinguni. I don't know what is. Kwa hiyo ndio hiyo kitabu. Sijui swali hili nimejibu tu nilivyoona nieleze, kwa sababu hakuna swali rasmi isipokuwa nataka kuuliza malaika ni watu gani, ni viumbe gani, sio watu. That is, what kind of person? Ni person, ni nafsi za aina gani? Karibu hapo.
Mimi nina awali kidogo nisikie. Yesu alikufa msalabani. Yesu alikufa msalabani.
Ndio.
Na Longinus askari mkubwa yule akijua kabisa kwamba Yesu ameshakufa, kwa nini alimpiga mkuki ubavuni na kutoboa moyo?
Asante. Sasa swali leo umesikia Yesu alipokufa msalabani, na tunajua alipokata roho ameinamisha kichwa, kuna dalili zilionyesha kwamba kweli amekufa, hasa kwa kufunumuka makaburi, giza kuingia, tetemeko ambalo lilipasua mpaka hekaluni kule, ile pazia kuu likapasuka vipande viwili. Alafu sasa baadaye yule askari bado alimchoma mguu mkuki. Tunaelezwa katika simulizi lile na Yohane hapo kwamba ilikuwa desturi tokana na kabla ya wakati, kabla ya kwanza, bahati mbaya kama mmoja amekufa hafi, amebaki persistent katika mahangaiko pale kwenye mti, ametundikwa pale, na yule hafi mapema, walivunja miguu. Na tunaambiwa kwamba wao walitaka kuondoa ile maiti zile pale msalabani kabla ya kuanza Sabato. Ilikuwa Ijumaa, Sabato inaanza saa 12. Kwa hiyo kama wanataka kuondoa ile maiti pale msalabani ili Sabato ianze, ilibidi wafe kabla ya saa 12. Sawa. Kwa hiyo walienda wakacheki ule wa kwanza hajafa, wakavunja mguu. Kuvunja mguu, ukiuliza madaktari wanasema hutachukua sekunde kadhaa tu naondoka. Ukivunja mguu ukiwa umekaa hivi, msije mkapiga watu miguu wakati kweli wakaa, hata wewe mwenyewe ukikaa hivi alafu moja kagonga chini, hali yako mbaya sana. The heart collapses. Hiyo madaktari hata mimi nimeambiwa madaktari tena wanaeleza kitaaluma kabisa kwamba unakufa instantly, Sijui damu inakuwaje, sijui moyo unashtuka namna gani, kwa sababu hata kwa kutibu moyo mara nyingine unapitisha, hamjasikia, unapitisha kwenye mguu kutibu moyo. Tasikia madaktari huko, mimi sio daktari bana, lakini kuna ndugu ambao wamesoma soma udaktari pengine wangeweza kuelewa, lakini moyo na kuna mishipa huku na nerves fulani zina uhusiano sana na miguu. Msidharau miguu na kugonga gonga ovyo. Sasa ilikuwa desturi yao Warumi na wale waliofanya crucifixions za namna hiyo, kwamba mtu akikaa msalabani na muda umepita, wamekaa wamesubiri. Kuna wengine walikuwa wanakaa wiki. Now to end this agony, walivunja miguu na kuvunja miguu, baada ya dakika chache tu unakwenda. Kwa hiyo walivunja wa kwanza akaisha, wa pili akaisha, upande huu na upande yule aliyekuwa aje kuvunja miguu ya Yesu ili waondoe miili kabla ya Sabato, sawa, ndio sababu akaona sasa hapa huyu mbona ameshakufa huyu. Sasa kuthibitisha kama amekufa, lance ile mkuki Pu, na ulitoboa mpaka upande mwingine, damu ile ikamwaga na maji kutoka ile serum pamoja na water. Hiyo ni dalili ya kifo, because if it's the plasma ingekuwa imechanganyika na cells, ingekuwa damu, lakini haikuwa damu, ilikuwa sasa ni maji na damu ambayo imeshagawanyika. Hauwezi kuishi namna hiyo. Kwa hiyo ni uthibitisho kwamba amekufa. Walichoma ubavuni ili watoboe moyo. Actually walilenga moyo, sio bavu, moyo. Kwa hiyo walipoona moyo umetobolewa na nini, he is finished, kuhakikisha kwamba amekufa. Kwa hiyo kutobolewa kwake ni uthibitisho kwamba amekufa kweli. Na kwa hiyo yoyote yule anayesema kuna watu wanaozusha na walizusha hata wakati wa mitume kwamba Yesu alikufa ametoroka, hakufa ametoroka. Sasa hiyo ni hoja mojawapo kwamba kama angetoroka na moyo uliotobolewa angekuwa kioja. Kwa hiyo Yesu alikufa kweli, na pia hata ile ratili za kilo 100, ratili 100 za nini ile naitwaje ile aliyoleta Yosefu, sio marhamu. Marhamu ni mafuta mgali, ni manemane na hasa mambo ya ubani ubani manemane, ile ni sumu kubwa, usije ukamlisha mtu nani ubani. Nisiwaambie watu, kuna watu wenye criminals they can use that. Sasa kuna namna ya kutayarisha inaua mara moja ubani huu, na msiogope kuutumia, lakini sio kwa kula. Sasa wale wanaotuambia kwa mfano walileta sijui gunia mbili za manemane na ubani uchanganyika wakampaka ili wamzike, ili kuthibitisha kwamba you cannot live with that, yaani ile inaunguza mpaka ndani ili harufu isitoke na asioze mapema. Kwa hiyo walimpaka mwili mzima, kwa hiyo walimwagia kama chokaa, ina ile effect ya chokaa. Unajua mtu akikumwagia chokaa ina corrosive, is corrosive, isn't it? Kwa hiyo ndio hiyo hiyo function yake, kukausha ule mwili usioze mapema. Kwa hiyo alichofanya yule Yosefu alimwagia nyingi, kwa sababu Yesu hakuwa mtu mdogo, he was a young robust man, sio kama sisi wa kilo 30. Nafikiri alikuwa na kilo kadhaa, watu vijamaa vidogo vidogo, alikuwa seremala mwenye nguvu, na ndio maana alibeba ule msalaba kwa muda wote ule, na aliweza kutembea sehemu zote alizotembea kwa miguu bila kutetereka. Kwa hiyo alikuwa na nguvu. Kwa hiyo walimpaka ile kwa wingi. Yote ni kudhihirisha kwamba Yesu alikufa kweli. There is no doubt that he died. He died there on the cross. Na ndio maana tunasikia hizo exaggeration, ni exaggeration ya kuleta kilo 100, unampaka kilo 100.
Ila it's only used that, hiyo ni tunaita ni literary device kuonyesha kwamba kweli amekufa. Nobody can, hakuna kiumbe kitakaweza kuzuia hizo tani. Unapakwa, unaingizwa kwenye chokaa ukae huko, huwezi kuishi. Ndio lengo lake. Na hiyo kutoboa mwili pia, hiyo nani, ubavuni, chuku na moyo, yote pia kuthibitisha alikufa kweli. Na kama ukileta hoja kwamba hakufa, then utaharibu imani yote na collapse, hatuja kuombolewa. Kwa hiyo ni thibitisho muhimu sana hiyo kwamba Yesu alikufa kweli na baadaye alifufuka baada ya kifo. Ndio maana alikaa kaburini siku 3, na siku 3 kwao ni ukamilifu wa kifo. Karibu mzee kule.
Maswali mawili. La kwanza, kwa muda nilikuwa ninasoma soma kwa muda sasa ninasoma soma mafundisho ya Papa wetu kupitia YouTube.
Sikusikii vizuri.
Sasa mafundisho mbalimbali anayatoa, ningependa kupata maoni yako juu ya mafundisho yake
Mafundisho mbalimbali ya
ya Papa
Papa. Okay.
Kwenye mtandao wa YouTube.
Huyu wa sasa leo ndio anasemaje?
Sasa ningependa kujua maoni yako. Mafundisho mbalimbali anatoa, sio ya aina moja.
Ndio. Oh. Sasa maoni.
Hilo swali la kwanza. Alafu swali la pili ni kuhusu majaribu, hasa yanatoka wapi? Yanatoka kwa Mungu au kwa Shetani? Nauliza kwa sababu ukisoma Mwanzo sura ile ya 22 mstari wa kwanza utakuta Mungu alimjaribu Ibrahimu. Ukienda kwa Ayubu haionyeshi wazi majaribu yanatoka kwa Mungu au kwa Shetani. Inaonyesha tu kwamba Mungu aliruhusu Ayubu nini ajaribiwe, lakini haikuandikwa waziwazi kwamba Mungu alimjaribu Ayubu au Shetani alimjaribu Ayubu. Lakini pia ukienda kwenye Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza utakuta pale imeandikwa Shetani alimjaribu Yesu. Sasa nashindwa kuelewa hapa ni nani hasa anayetoa majaribu, ni Shetani au ni Mungu?
Asante. Sasa nianze na hilo la majaribu. Kuna maneno mawili yanayotumika katika lugha ya Kigiriki yanayokuwa karibu yanafanana, lakini sivyo, yanatofautiana, yakielekea kama kumpa mtu mtihani, test. Kuna neno test in English, test ni neno linalotumika kwamba mtu hata rafiki yako anaweza kukutest uone kama umeelewa, kama test ya driving. Huwezi mtu kukupa license na wewe hujapitia hiyo test. Tena watu wanaingoja anxiously, we have some hao mashemasi wetu walimaliza wa test yao wiki 2 zilizopita kabla hawajaondoka kwenda kuwa ordained, ili waweze kuwa madereva wapate license. Huwezi kupata license bila test. Sasa test ile ni positive testing, yaani mtu anakujaribu ili akupe confidence, you see. Hiyo tuelewe hiyo, na hiyo Mungu anaweza kufanya hivyo, na ndio hiyo test ambayo wewe unamweka Mungu. Kuna test, majaribu, mtu akupa jaribio ili no, unless wewe mwalimu na wengine hapa ni walikuwa mahasibu na nini, bila mtihani utakuwa na confidence gani? Wewe mwalimu gani? Kwa hiyo unafanyia mtihani, unashinda, unafurahi sana. Now that I am confident that I can teach or I can be an accountant au nani, sasa naaminika. Hiyo ni positive, na Mungu anapenda sisi tuwe confident that really that he knows that really you know him, you appreciate him, you ni Mungu na unamwabudu yeye. Kwa hiyo anakupa test, na ni mtoto yoyote, ni mzazi yoyote ambaye anataka watoto wake wawe watu wenye heshima na adabu na pia Hadhi katika jamii. Lazima aone mtoto wangu huyu ni kim... Mimi mzee wangu alikuwa mkorofi, sio mbaya. Father really anaweka hela pale mezani. Siku moja nilikwenda kuiba pale, nilipata bakora kweli, sitasahau, pigwa sana, kwa sababu mimi niona hii wakati ule ilikuwa hela ile peni ile yenye kutobolewa ile, nyinyi mliikuta iliitwa heleri, ama najua nyinyi wazee, heleri ulifahamu, ile ilikuwa senti 10, 5, 10, sio? Ehe. Sasa ile ilikuwa gharama sana kuipata. Sasa mzee siku moja, yeye anajua tu, siku ya Jumapili, Jumamosi, mzee wangu alikuwa na tabia yake, ni mtu kidogo alikuwa tabia yake atoka kazini huko alikokuwa akae nyumbani, akuja Ijumaa au jioni au nini, tayarisha nguo zake, alikuwa smart sana. Mimi sijafikia huko smart kweli, na tai zake na nini, alafu anaweka pesa pale. Zile pesa ni kwa ajili ya kuwapa watoto, anawagawia za kwenda kutoa sadaka Jumapili. Sasa anaweka pale, anaweza kwenda, anaenda kwa rafiki zake huko au kwenye kilabu kwetu, naenda kilabu cha Maafrika kwenda kunywa, anakuja jioni anakuta ile hela haipo, nitapata matatizo. Kumbe ana testi. Sasa mi nilichukua pale nikanunua peremende, zilitoa peremende pipi. Sasa nisema hii pale mzee amesahau. Hii ilikuwa matatizo, nilipata matatizo makubwa, sitasahau. Na ilinyosha, ikaona kitu ambacho hujapewa usichukue chochote, na hiyo imebaki. Sasa Mungu anaweza kufanya hivyo. Baba hakufanya hivyo makusudi, hakufanya hivyo kwa ujinga ili akuharibu. No, alitaka kukufundisha. Na mimi nimemwapisha mpaka saa ya kufa kwake, namwambia asante, namna ulivyotulea. Sasa Mungu anatupa testi za namna hiyo, positive test, lakini kuna ile tunaita majaribu ya kishetani, manake temptations ni kitu kingine. Temptations ni zile zinazokulenga kukuharibu. Auoni hiyo kitu? Kuna majaribu ya niseme jaribu ni lugha yetu. We have tests that confirm us and make us confident. That's positive. But there are temptations, thlipsis kwa lugha hizo wana, mimi siwezi kusema maneno, kunaitwa thlipsis, temptations ambazo zinakudiscourage, zinakufanya wewe ufeli and even lose confidence in what you are doing. Hizo ni satanic, ni za devil, sio Mungu. God will never tempt you to sin. He will never lead you to sin. He will lead you to success, to confidence, to grow, kukue. The Satan anataka uachane na Mungu, uachane na wanadamu, wachukie wanadamu. Those are the temptations, ni majaribu ambayo yanakuharibu, yanakushusha, yanakumaliza. It's negative. Mungu, he should not be associated with those kinds of temptations which will lead you to destruction. Nadhani Kiingereza kinaeleweka hapa. Na nani Yakobo anatuandikia, tusome Yakobo, naomba wale wane Yakobo sura ya kwanza, yani waraka wa Yakobo, waraka wa Yakobo sura ya kwanza aya ya 13. Hebu tusome aya ya 13 na 14 na 15, 13 mpaka 15. Kuna mtu hapo fast enough?
Mtu ajaribiwapo asiseme, ninajaribiwa na Mungu. Maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu.
Kwa maovu. Unanielewa hapo? Sasa Abrahamu Yeye hakujaribiwa ili anguke, otherwise he would not have provided him with the lamb, ile kondoo lililokamatwa kwenye miiba. Mna mfano huo tu. Yeye alitaka Abrahamu athibitishe imani yake kweli. Ni temptation, ni testi kali sana, ni testi kali, lakini Mungu akijua kwamba wewe una imani kubwa kama ya Abrahamu, anakupa testi kubwa kadiri ya level yako. Mimi angenipa mtihani wa kunywa pombe ningeshindwa. Kaza anakupa testi kadiri ya level yako, watu kama ulivyokomaa. Kuna mwingine ukimpa testi kubwa mno ataanguka. And but God will never give you a test which is beyond your capability. Naeleweka? Yes, hawezi kutest zaidi ya uwezo wako na alivyokupa neema za kuresist. Ameshakutayarishia kila kitu unazo, lakini then ukizembea ndio unakwenda unaanguka chini juu, kwa sababu and there are very few who if the, kama test imetoka kwa Mungu, wengi hawaanguki. Devil anatoa zile test za kutuangusha, kama alivyomchukua Yesu jangwani. Alitaka anguke, aseme ah, basi kama hii kazi ya kuwa na nani, kazi ya kuwa masia tuachane nayo, wacha nipate niwe mfalme wa hapa Uyahudini tosha. But Jesus was ready for that, but he was God himself anyway. But it's an example of ile majaribu ya Yesu sio ya kibinadamu, inaitwa messianic temptation, they should be tofauti. Sasa ningesema tu kwamba kuna hayo mawili, tusichanganye hayo. Shetani hakujaribu ili ushinde, shetani ajaribu ili upate confidence, yani kujiamini. Hapana, anakukorode, anakumaliza. He wants you to fall. God doesn't wish that. Tena sometimes because he is our father, akiona umeshindwa sana anaacha. He can withdraw the test. Anakuona wewe sasa, wewe umefikia hata hii mtihani wa kuendesha unapeleka, anakuambia peleka gari tunaona Msamvu na wewe unaelekea Dodoma. Sema huyu bwana namna gani? Kichwa kimevurugika. Stop, simama bana. Na brake hana, haelewi brake ni wapi tena. Hii, mwisho anashika hadi brake mwenyewe kwa sababu utakufa. Mungu ni hivyo alivyo. Kwa hiyo test tunazoziita za Mungu ni test za kibaba zenye upendo ndani. Shetani hana upendo nawe, hajali. Hiyo nitakuweka tu clear hayo. We must make the difference, lazima tutofautishe. Tuende ile swali la kuhusu papa wetu. Sasa eh. Aha.
Mimi nilikuwa nataka niongezee hapo kuhusu ile sala ya Baba Yetu tunapotumia usitutie katika kishawishi. Kwa nini tunatumia neno lile kwamba Mungu anatutia katika kishawishi sasa, au kwa nini hatutaki sasa na sisi vishawishi vya Baba hivi?
Kishawishi ni hicho sasa, test hiyo test
Kwa nini tusiviombe? Yani kwamba tunaomba vishawishi vituimarishe. Kwa nini sala hii tumepewa?
hatuombi hatuombi vishawishi visizidi nguvu zetu.
Na ndio nauliza swali kwamba kwa nini hiyo sala ipo pale hiki?
Kishawishi tutakuwa navyo siku zote, si ametuambia tutakuwa navyo siku zote, lakini visituzidi nguvu, asituletee. Ndio hiyo, na anaweza kuacha akatufupisha ile vishawishi visitupelekee kumwacha Mungu. Usiingize kwenye kishawishi, maanake na testi sisi watoto wake aone. Sasa tunamwambia angalia, usituingize kishawishini mpaka tupotoke, mpaka tukuache. That's it. Mimi wanatumia usituingize, usituweke, tunasemaje? Usituingize katika, usitutie katika kishawishi, lakini ndio hiyo utuopoe maovuni. Wakati tumefikia uovu sasa, ingilia kati. That is the father. Hiyo ni testing ya wa mtoto, baba na mtesti mtoto au mwalimu au nani mpendi. Kuna mmoja ambaye nimteseka sana sasa, siku mbili tatu nateseka naye huko, sitaji kusema sana. Hata Hakuna kitu. Nimeshangaa mara ya kwanza ni kama sasa namwelekeza, hakuna elewi ruma kabisa. Sasa mwishoni nimeona sasa kweli level hii sasa nimfelishe kweli, nampa tena muda, nikampa muda tena mara tatu, nimempa muda, nenda ukarudie hiki, no, hakuna, sijui namna gani haya mambo ya hizi WhatsApp zenu hizi zinawaletea matatizo makubwa sana hapa, hakuna memory kabisa. Nikamwambia hata nikimwita mmoja hapa sasa atatoa jibu sasa hivi. Hebu niambie, ulikuwa darasani? Ndio. Acha tuseme mambo ya binafsi, lakini ni kitu ambacho siwezi kumpa max bure. I can't. I told him, Father, nionee huruma. Huruma gani sasa? Zero. Sasa nitakuonea huruma hiki, walau ungejibu nusu, you don't know. Alafu niambie nikuonee huruma, nikupe max 10 na hai hazipo. Kamwambia nimefundisha miaka 30, sijawahi kufanya hivyo na sitafanya kwa sababu ni dhambi, ninakudanganya wewe na siwezi kuidhinisha wewe ni padre na huna kitu kichwani, utakwenda kumaliza watu. Unanielewa? Sasa hiyo ni principle father, lakini sasa principle na mazingira, kama pia hakuna mazingira kasome, kwa sababu no, tomorrow you will be preaching here with confidence. Kuna wapeleka watu porini, hamna kitu. Basi ni hivyo ni test. Sasa hiyo ya papa, muda umekwenda. Papa leo kwa kweli mimi nimeona mambo yake na nimemsikiliza na mafundisho yake. Yaani unajua Mungu ni Mungu tu. Mungu anatupenda sana, anatupenda sana, na ana njia ambazo hatukujua, hatujui na anatokea wapi, ni kutuletea huyu papa. Mi nakwambieni, nimesikiliza. Nilikuwa na matatizo, Mungu anajua tu. Yaani wengine tuna crisis intellectually na hapa matatizo makubwa, but Mungu ni Mungu tu na aitwe Mungu. Tunaye Papa ambaye ni solution ya Mungu kwa matatizo ya sasa. Kauli zake ni zile kauli za Roho Mtakatifu. Nakwambia, asiyetafuta chochote anatafuta mapenzi ya Mungu tu. Asiyeogopa chochote ni huyu, sio mashariki, magharibi, kusini, rangi nini, hamna. Anasema ukweli, mpaka Wamarekani wamenyikaa kimya. Kwa hiyo kauli zake, mambo yale yalikuwa controversial. Yule mzee wetu, Mungu amrehemu, alikuwa more compromising kind of a diplomatic pope. The pope must not be diplomatic. Jesus was not diplomatic. Huyu sio diplomatic, anasema kile anachosikia, anamsikia Roho kabisa. Kwa hiyo mimi nimemsikiliza, nimeona barua zake na nini, nikasema that's what I can ningesema mambo mengi amesema na ndivyo alivyotakiwa kuelezwa. Misimamo anayosema naisikia ni ile Yesu angesema hivyo hivyo, ndivyo tunaweza kusema. Labda katika testing zitakuja, kwa sababu testing hata yeye anapata test zikija, namuomba Mungu asimuingize kwenye kushindwa, yaani ule mwovu achukue hatamu. Hapana. Ndio maana tumuombee sana. We have a pope who is the leader of the church. Yes, ndio hii unaweza kusema. Yes.
Katika Injili ya leo Mwinjili Luka anasema, anaeleza kwamba Yesu amesema alimuona shetani anashuka kutoka mbinguni.
Sasa tunashindwa kuelewa kwa sababu alishafukuzwa mbinguni. Tunaomba kuelewa.
Ah, asante sana. Unajua hii ni lugha ya picha, tunaita ni lugha ya picha kwa sababu mbinguni ni wapi? Mbinguni ni hapa hapa. It's not a place, it's a state. Umenielewa? Nazungumza kwa lugha ya mbinguni, sio mahali, ni hali. Katika lugha ya Kiebrania na Kiarabu ukiweka ma mbele ya noun ina maana mahali, ina topos, inakuwa na nafasi ya sehemu, makom au mahali mashule. Yaani ukiweka ma sasa ile tunaposema shetani ameanguka toka mbinguni, mbinguni ni wapi? Manake he has been defeated. Ni lugha hiyo ya kusema ameshindwa, eh? Ameshindwa, na kushindwa kwake kunasababisha hasira. Oh, hasira. Kwa hiyo shetani sasa hivi ana hasira hapa duniani, ndio maana hata tukoroga kweli kweli, na ndio Yesu ametuambia hivyo. Kwa hiyo kushuka toka mbinguni ili manake alifikiri kwamba atadanganya watu kwamba ni mtu mwema, he has been exposed. Manake amewekwa wazi bayana kwamba wewe mbaya, tu anakutangaza wewe mbaya, wewe ndio unaua watoto wangu. Ha? Unasema watu wote wanasikia wewe ndio, nimekusema ni wewe ndio unaleta fujo hapa, wacha fujo zako. Sasa you have been exposed. Kwa hiyo shetani ameangushwa na ameshindwa kwa kifo cha Yesu, ndio kuanguka kwake. Now he comes down on earth, amekuja katika piga kichwa huko juu, akaenda kushika makucha kule, akaanguka kule, amepigwa kibao, natoa picha tu, kibao kikali sana huko juu, akatoka, maanake wanamchora picha mbalimbali. Sasa kuanguka kwake ndio kushuka huko, ameshushwa. Alikuwa anaonekana kwamba is a competitor. He's not a competitor. Neno hilo linaeleweka, sio? Sio mshindani wa Mungu. Yule nimemshindwa, ameshindwa vibaya. Na kwa hiyo you should never, usiinue kichwa chako tena. Sasa anapita huku chini na hasira, kwa hiyo muwe macho, anazunguka zunguka akitafuta mtu, akikutafuna na kutafuna sawa sawa, kwa sababu ya hasira. Therefore we should be aware that temptation is not over. Ile satanic temptation is not over, haujaisha majaribu hayo na mateso yetu. Atakuja tutikise sana. Kwa mfano hata hii imeandikwa hasa wakati ule wa madhulumu ya Wakristo wa mwanzo. Jamani, walipata shida, waliuawa, kata vichwa watu. Ukiangalia yale sehemu hizo nyingine tulizopita, wengine tu bahati, unasema kweli watu hawa kitu gani kiliwawezesha wakaweza kushika imani mpaka mimi mpagani kutoka kilomita 20,000 naamini mpango.